Chukue mwenyewe. Mimi sijui. Ni Yesu aliyeniokoa, alifilia mateso, alimwaga damu mutini ili nipate kuokoka. Unaweza piga hapo magoti. Unaweza piga hapo magoti. Sasa na hii, wewe piga magoti hapo. Oh, wazazi hawangeniokoa, rafiki hangeniokoa, ndugu zangu hawangeniokoa, ni Yesu aliyeniokoa. Na inua mikono yako hivi, inua mikono yako hivi. Mama, nataka kuamini kuanzia leo ili nipate kuokoka. Ndugu zangu hawangeniokoa, rafiki hawangeniokoa, ni Yesu aliyeniokoa ili nipate kuokoka. Ya mateso alimwaga damu mutini ili nipate kuokoka. Dada, Yesu alinituma tu kwako, na Yesu mwenyewe akakushika mkono, akakupitisha kula, akakuleta hapa. Na mimi najua kuna mahali unashiriki, ninajua kuna mahali unashiriki, lakini mimi ningependa kuambia hivi, hata mimi sikuzaliwa na dini, nilizaliwa kwa dini ya baba na mama. Lakini nilipoona ni vizuri niponye moyo wangu, ni vile ambavyo tu Mungu aliambia Joseph na Mary, torokesha mtoto muende Misri, kwa maana Herode anataka kumuumiza. Joseph alikuwa amejenga nyumba nzuri, Joseph alikuwa na vitu vizuri, Joseph alikuwa amefanya mambo mazuri kwao, lakini waliposikia sauti ya Mungu walienda wakaanza kujenga upya, alafu akaponya mto. Kuna mtu anaweza kuwa na kuwinda mahali lakini haujui. Jehova atukuzwe. Mungu anakuambia toroka sasa, na mahali ambapo unaenda kuponea hapo ndio nimekupa. Kwa maana lazima uponee pale ndio ujue Mungu ako ha. Jehova atukuzwe. Haleluya. Dada huyu nataka Mungu amsaidie kuanzia leo. Nataka Roho wa Bwana ingie ndani mwake. Na hata rudi kula anarudi, nataka akuwe mmoja kati ya viongozi wetu hapa. Na asaidie hii kanisa kwa maombi, na asaidie kanisa kwa ajili ya neema. Kama Mungu amemponya hapa, basi Mungu wake ataponya wengi hapa. Jehova atukuzwe. Maana adui ni wengi, lakini tukimheshimu Bwana tunaishi milele. Amen. Kwa hivyo ningependa tumuombee na umuinulie tu mkono. Nataka Bishop kuja umweke mbele za Bwana, umuondolee visirani, vikwazo, na uambie Mungu asante. Tuliweka hii hapa tuone kama atapata shida tena. Hajawahi pata shida tena. Kwa hivyo inamaanisha Mungu amemchagua akuwe mmoja kati yetu na akuwe msaidizi wa imani, na nitamfunza vile atakavyonenepa kiroho na ataenda hatua kuliko wanadamu. Muombe, mfungulie njia zake katika jina la Yesu. Yesu ampa amani sasa.
Asante. Tuamini, tuombe. Baba Yesu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba yangu, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Huyu mtoto Baba wa mbinguni naweka kwa mikono zako Baba yangu. Angalia mahitaji yake ya siku ya leo Baba yangu. Angalia mahitaji ndani ya maisha yake Baba wa Isaka. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu. Angalia amesimama kwa nyumba yako Baba yangu. Angalia amekukimbilia siku ya leo Baba yangu. Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, na kusi Baba yangu, kulingana na maandiko. Ulinena kwa maandiko ukasema tukukimbilie Jehova. Ukasema tunapokutafuta Rabi utaonekana kwetu Baba yangu. Angalia na kutafuta kwa ajili ya huyu mtoto Yesu wa Nazareti Baba yangu. Naomba baraka ikae juu yake, naomba ulinzi ikae juu yake, naomba amani ikae juu yake, naomba nguvu na uwezo ikae juu yake. Utaitia nguvu Baba yangu, utambariki Baba yangu, utailinda Jehova. Tenda sababu wewe ni Mungu, tenda Baba yangu, wewe ni mwaminifu. Kama kuna mwovu shetani Jehova anaenda anaweka mitego mbele zake, ili apata alete mitego, ili apata alete mahangaiko, ili apata alete umaskini, ili apata alete maugonjwa. Na ikemea hizo anga, na iharibu hizo anga, na isambaratisha hizo anga. Nasema ondoa Baba yangu, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa Baba wa mbinguni, ondoa Yesu wangu, ondoa Baba yangu, ondoa Yesu wangu. Sante Rabi, sante, wewe ni Mungu, utaleta amani kwake.
Utaleta ushindi kwake, familia yake akwe na amani, nyumba yake ikwe na amani, maisha yake ikwe na amani, maisha yake ikwe na amani. Roho Mtakatifu tenda, tenda Baba yangu, tenda, tenda Yesu wangu, tenda, tenda Baba wa mbinguni, tenda. Sante Rabi, sante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Njoo wakuombe. Kuanzia leo upokee hiyo neema. Mimi sasa taka nawe hapa. Mimi taka nawe hapa. Na nitaomba Mungu. Chunguza mwezi mmoja. Mungu akupe kibali. Ushone kitambaa cheupe. Ukuje nikupe nacho. Ukuje na dhabihu yako mwenyewe. Yaani utapitia shida kuigaramikia ndio ipate ufunguliwa kwa anga. Ndio ipate ufunguliwa kwa anga. Unajua unakaa mbele lakini nyumbani kuna mauti. Piga simu kwa kina mzee wako. Piga simu. Kuna mtu mgonjwa kwa kina mzee wako. Ni mgonjwa. Na Roho Mungu ananishuhudia mauti. Kwa sababu gani mtu mzima nione mwanaume amelala kwa ajili ya mauti? Nasema saa hii. Nasema saa hizi. Ndugu yangu njoo wakuombea. Kibali cha Yesu Kristo kikutakasa kwa jina la Yesu. Utaombea. Nilinena habari ya mama anaitwa Rosa Marosa. Roho Mungu anaishi sehemu kama na Mihango. Magonjwa ya sukari, lakini kuna sehemu ambayo ya kununua, anunue sehemu, kwa sababu kununua sehemu nukuta amenyang'anywa yote kwa sababu ya magonjwa. Nataka utanieleza habari yake. Ombea ndugu Misri, Mungu amfungulie njia. Na kwa sababu ya kurogwa, alafu maadui mengi anamfuata, maadui ambao wanasimama mbele zake. Mungu akusaidie. Tunaenda kutolea mambo ya jela, tunaenda kukemea kila visirani vyote vilivyosimama kwa upande wako. Na hili jambo lilianza wakati ambapo wa masomo. Yesu ananishuhudia hivyo, wakati wa masomo, wakati ulikuwa unasoma, kufika mahali ikakutatanisha, lakini mikosi iliwafuata kwa sababu ya tumbo la mama yako lililokubeba ama kukuzaa. Ndio linasumbua kwa sababu lililaaniwa likatekwa nyara. Na hili ni jambo mnajua katika familia. Mmeteswa na visirani na misukuma ambazo zinawahangaisha kila wakati. Yesu anasema tukemee kila hizo zote ambazo zinasimama mbele zako. Unajua hivyo? Unajua guka yako, Roho Mungu ananishuhudia guka aliyezaa baba yako. Roho Mungu ananionyesha kwamba yeye ndio mmoja kati ya kuingilia ushirikina na uchawi. Hili jambo likasimama kwake uzito. So kutoka kwa kuka likakuja likataka wajukuu, likaruka wazazi, likataka wajukuu. Mtasumbuka sana kikazi, maisha ya ndoa, maisha yenu kufunguliwa, kujenga ni shida, alafu mipaka ya kutoelewana imesimama mbele zenu ili mpate kusonga mbali na uelewano. Hili jambo ambalo Mungu ananishuhudia, Baba anasema tukufungulie leo, njia za amani zipatikane katika mkono wako. Yesu akushuhudia haki, lakini mtakuwa mnapata, wanatoka, wanaponyoka, yani kuoa wanaenda. Hili jambo litakusumbua. Alafu magonjwa ambayo yanawaandama nyinyi katika familia yenu ni magonjwa tu moja, yanawaandama, yanawaandama. So watoto wenyu mtakaozaa watakuwa naanguka vifafa, shetani mbinu zake riswa. Oh, Yesu akupe kibali na akusaidie. Unanipata? Nataka leo hii uombewe. Nataka bishop akuombee saa hii na akemee hizo anga, mtumishi wa Mungu. Muombee kwa baba apate kusikia. Unajua tukisema Mungu ambariki anasikia, lakini anasema muombe, muombe. Hata anaweza nishuhudia, lakini anasema waambie waombe. Ananionyesha, lakini anasema waambie muombe kwa Yesu.
Asante. Tuamini, tuombe kwa ajili yake. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia mtoto wako naweka kwa mikono zako Baba yangu siku ya leo. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu. Angalia yale mateso inapita kwa maisha yake Jehova. Hii mateso inakuja inaleta umaskini Baba yangu. Hii mateso inaleta magonjwa Jehova. Hii ni mateso inachangia na wachawi. Hii ni mateso inachangia na Lucifer. Lakini siku ya leo Baba yangu, siku Ya leo Yesu wa Nazareti, na ikatanga zote za mapepo, na ikatanga zote za wachawi, na ikatanga zote za kila aina, na ivunja vunja Baba yangu. Nasema ondolea Baba yangu, ondoa hizo anga mbaya Jehova, ondoa hizo mitego Baba yangu. Angalia minyororo mbele zake, angalia mitego mbele zake. Hii ni mitego za Lucifer. Ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa minyororo mbele yake, ondoa hizo minyororo, ondoa hizo mitego. Hii ni mitego ya Lucifer. Ondoa Baba yangu, ondoa Yesu wangu, ondoa Baba yangu, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu. Sante Rabi, leta amani kwake, leta nguvu na uwezo, leta amani Baba yangu. Natabiri mema juu yake, natabiri uponyaji, natabiri ushindi, natabiri baraka, natabiri Baba yangu utende mema kila wakati. Sante Roho Mtakatifu tatenda, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Usimame imara kwa kanisa, usimame hapa, usiende huku na huku, maana Mungu amekuchagua kama mtoto wa Eden. Usimame hapa kuanzia leo, yani uwe moyo wako uwe hapa. Mungu amekuondolea aibu, Mungu amekuondolea jela, Mungu amekuondolea yote ambayo anasimama, na wewe ndio utaponya familia yenu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
Walikuwa na mgonjwa
Basi hivyo tu. Ungetaka Mungu afanye nini? Ni mauti iko. Alikufa ama kwa hai? Alikufa. Ulijua ama hukujua? Beatrice, hebu kuja. Dadu uliye na kofia black. Unajua Roho Mungu ananishuhudia ni kuaminia sana kuhusu kansa ambayo inakuja kwa matiti. Alafu Roho Mungu anasema unaumia chest, kifua. Oh, nilikuwa niwafundisha kwanza kabla ukuje. Keti, wewe keti kwanza. Kuna kitu ilikuwa niwafundisha nimesahau. Nilikuwa nataka kuwafundisha maana naona kinaendelea. Tulipokuwa tunaokoka ndio tupate hili neema. Linda tu imani hiyo, usirudishe nyuma, uombe sana.